Tukisonga mbele, aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendeleza cheche zake za maneno dhidi ya serikali tawala ya Rais William Ruto. Gachagua aliyekita kambi katika eneo la Ukambani amewataka wakazi wa eneo hilo kuungana na Mlima Kenya ili kuongeza nguvu za kumwondoa Rais Ruto uongozini. Kulingana na Gachagua, mipango yake na wandani wake inaendelea kufanyika na amejipigia kifua kuwa idadi ya wanaomuunga mkono iko sawa kumwondoa Rais Ruto. Siasa hizi zimeendelea kusheheni nchini, Kalonzo Musyoka akionekana kama ambaye anapendekezwa kupeperusha bendera ya muungano huu mpya wa upinzani. Aidha, hakuja kuwa na msimamo thabiti.
Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana. Na hiyo Wakamba. Rais, wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Eh? Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki 2 nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, kwisha.